Sasa hiyo watu baka wanapeleka dowry kweli? Ni noma. Sasa hii ni noma. Sasa hivi baka unapata mama anajilipia na kuambia, "Eh, mzae jo, chukua jo hii maziwa. Enda ulipe," yani afiche u. Onesha ni yenyewe kweli. Sasa ni kunoma. Dowry, wewe unasema dowry wewe. Niambie jo pasi jo, wewe umerauka hivi ngware, uko na ashara kwa mfuko. Hiyo ashara atakuliwa nini? Utambaya juice cola ama kama hakuna anaku. Wewe utadu. Siku hizi pasi watu wanasema hata kugongewa, utagongewa juu una sasa utadu. Akiona mtu wako hivi wewe umemsunda ndio umejaribiga ile saa zote unaenda 1 2 1 2. Wewe umejaribu nini nini ile unampatia, lakini sasa kuna ule mjango tu uko hivi. Alafu yeye juu ako kichele amemchekeshia bob tatu. Wewe ulimpatia salu asubuhi enda kule mchele. Usione kijana ati ya jamari atuone yeye ati yeye ndiye adai. Ah ah. Maisha ni hard saa hii. Unapiga hesabu ya kutoa mdemu kwao. Umsunderi yako na unapata eri yako, labda uko na mattress peke yake, hata jiko nini kastofa huna nini. Alafu niambie kijana huyo, ai uongo. Unaweza pata hata mdemu ako na kichele ndio. Lakini bado unajua basi bado kuna venye pia roho yako juu unasikia hii hapana. Usa zote tu ndo nakujaga na kichele. Ama huyu ndio sahihi, yeye ndio ananibeia tu boxer saa zote. Naona bado it makes sense. Yaani unashindwa utamprovide huyu mdemu hata nguo hutawezi mbaia. Unaona kurombo sana yeye. Unataka kutoka naye huko nje, wewe umemshikilia jo nini nini, huyu ni mama. Wewe unasemaga tu ni mama, mama gani? Mama na unalelewa na mtu. Hakuna kitu kama hiyo. Basi ukiangalia saa hii mambo ya ghetto ishakuwa ni noma. Mademu wadogo wako na magondo. Juu hata ule chali mwenye ako na yeye alimpatia gondo ndio. Kijana hata pia na gondo tu hapo eh. Lakini hawezi support huyu mdemu. Utapata saa hii mdemu si ni mtu wako. Atakurudishia na kurudishia na mtu mwingine. So no as to why yeye ana shughuli sawa, ana kichelea kurezu mtoi. Akikaa hivi angalie bodo mdemu anaweza patia huyu mtoi life poa kushinda yenye anaweza mpatia. Saa haja gani pia nikazane ati saa zote nishinde naye? Ndio nataka kukaa na mtoi wangu, ndio ni pride yangu, lakini sasa ndamsupport aje? Una mtoi huwezi mpeleka mpaka system shule, na umekaa na mtoi na unaona huyu mtoi ndio ana grow, amefikisha miaka karibu 7, wewe ndio hata kumpeleka system hivi hata yani yeye na ni mtoi wako. Mavijana huko nje unaona mwingine mtoi wenyewe amepelekwa shule, wako ndio wanacheza hapo hivyo asubuhi mapema amerauka, anacheza tu hapo nje. Ingine si utasikia vibaya, utasikia yeye yani yeye unakatika bado wenyewe yeye, mbona wangu asiende system eh?
Una feel aje?
Mademu wa raundi si kama wale wa kitambo. Ni ile design atamanga chipo hapo, akishamanga chipo anakuambia wewe nipeleke na rada ya jaba. Bado pia wanashikisha raundi. Ni wanoma, wale sio wale wa kitambo. Si hata kuna mwingine hapo hivi nilikuwa nadhani nimeangukia, alikuwa anaitwa Mili. Nilikuwa nampenda, tumeingia naye kwa keja, nishamwachia doo hapo hivi ni aje shika endea sapa. Kurudi dema narudi na sapa ndio, lakini kuangalia mudomo jaba imefura, nikashindwa tena rada ni gani. Kamuuliza Mili, kweli unakulanga jaba? Eh, kanashika. Oh, kanashika. Sasa kanashika tu akipika hapo, mimi nikakaa, ikabidi tu nikae tu hivi nimwangalie hivi. Hapo ndo niligundua hawa sio wale wa kitambo. Dema rudi Milia rudi kajaba kanashika mbaya sana. Baka ananiambia, na hii jaba huku kumbe inashikanga hivi. Napata taksini inatoshana hivi. Na anakupikia sasa ndio story mingi, ananiita baby baby. Sasa unajua mimi nimestuka, nashindwa huyu tena rada yake ni gani? Jaba iko hivi. Sasa ndio nilikuwa nakwambia Pastor Steve au mademu wa raundi hii si wale wa kitambo. Huyo wangu sasa ilibidi ingia dishi ndio inapatikana, lakini ile yake ya jaba sasa hakuna. Hapo hivi ndio tukuelewana. Juu inabidi sasa mimi nimeona he, hii design hapana. Nitake chakula tamu alafu naitwa githeri cha musha hapa hivi na mimi nimetoka kutafuta mjei. Unamtuma kanyake nusu hivi anakamna githeri. Unaambia mimi nimeona nipike githeri na dozi ingine.
Si nimechukua kajaba kanini kachuani hapa hivi nachoka hapa hivi lazima ishike. Nashindwa nini? Sasa ilikuwa inabidi mimi nakaa nimebeba kiroma hivi. Sasa hapo ndio tukaanza kukosana. Hapo ndio alienda. Juu sasa simpatii do. Na kama nimebeba kiroma. Nyumba hiyo zijengeka. Si ndio nakwambia maraundi hao mademu wa raundi sio wale wa kitambo, ni wengine. Mawaifu wa raundi huwezi wapiga. Raundi wanakuambia hatutaguza nani, utaacha za ovyo, usijaribu, mtapigana. Wanaume wanapigwa. Nikuongea uongei, wanalimwa. Mimi yenyewe nishaipigwa mpaka chini. Nishaibeba kwanza, alinibebanga juu kwanza, alikuwa mjaka. Alibebanga juu akaniekelea kwa kiti, nikajiangalia, ai ni mimi. Na akaniambia wewe. Kasema usi wa kupigana na yeye. Huyo sasa ni meno ataenda nayo. Juu alinibeba juu. Nikashindwa kweli manga fish gani, nikamongoa ama ni gani, ni tilapia. Hiyo nguvu hapana, akaniweka huko na akanipoint, wewe. Kasema ai huyu si wa kupigana naye. Juu ako na nguvu. Ibidi mimi ninyamaze sasa hapo hivi hakuna masikizano, nimepigwa aje. Sasa inabidi sasa mimi sipigane naye lakini tu madharau, stoi ya msosi ndiye aende. Maboyo raundi wanagongwa. Pigwa.
Sana sana unadhani wanalimiwa nini?
Kulingana venye yani hajatoa do mzuri yenye inatakikana hapo kwa keja. Juu unajua akitoa do mzuri ndio hapo pia wife anaweza enda akiwa amefurahia, achukue dishi yake, achukue jaba yake, hiyo hesabu ingi. Sasa kukosana itafikia hapo hivyo, watakosania hapo. Na vita itatokea hapo.
Do you think boy child anahitaji kupewa attention sana?
Kabisa. Boy child ameachanishwa. Community saa hii mi sioni ni kama wanatambua boy child venye ilikuwa inafaa. Lakini sasa hebu niambie pasi, nimerauka ngware, nimepiga rampage, nimetembea huko kwote, umerudi kwa keja bila hata sumni. Watu wangekuwa mboka ai. Wangekuwa unaona ati kunini uso zimekunjika kunjika huku ati nini nini. Kosa mboka, wewe umepigwa na jua huko kuna nini bana, ona shughuli, ona nini. Best yako anameremeta huko nini. Ai. Hapana.
Kwa hivyo unaweza angalia kijana sura udhanie ni kujam, kumbe ni
Niko jam gani? Hana mboka, hana kichele. Ko chupri mbaya sana. Basi ukiwa na do na ukiwa na God. Kwanza God kwanza tu, favor tu ya God kwanza. Bila favor ya God hata hiyo do utatoa wapi hata wewe? Yaani ni favor ya God tunaitisha sahi.
we ukiangalia maboys wakijaribu kupotea hizi stress zote wamekimbilia wapi?
Amekimbilia tu kwa drugs kwa. Mogoka, kajaba. Kajaba unasema, hey, hii jaba ndio mpaka masaa yake, masaa ya mbele, nini nini, zinakuwaga tu hivyo. Mangwai. Raundi hata sidhani watu wanakimbilia umaraya sana hivyo kama drugs. Regret yangu nilijuaje Dianga? Haiwezi ningejua pombe. Si uongo. Bila kama si pombe hata labda ningekuwa na multiplo mingi sana. Si ati nini pasi sidanganye. Ningekuwa goda mbaya sana. Hiyo ndio regret yangu sana.
So umefeel pesa yako mingi imekuwa wasted kwa pombe.
Dianga. Dianga, mimi naweza sema Dianga. Na unaweza pata mingi hata si mimi nimekunywa. Mingi hata labda nikubaliana. Watu unatembea nao pia ndio pia bado inamata. Ule arifu yako mwenye unapata area akuonesha, tuende tuvute nguo hii. Ukivuta nguo unasikia kichwa imelipuka kidogo, Unasikia kako kanini kameisha kidogo. Lakini ndio ukirudi kwa keja ile ngori si bado iko. Bado inakupiga. Pelekwe hivi, piga kitu. So umepiga hiyo steam yako. Sawa? Piga hiyo steam. Utaenda utazima. Kama uko na mtu pande yako, utarauka kuangalia zile za jana silikuwa maji. Hiyo pombe ulitoa wapi? Utamwambia ni best yangu alinibaia. Sawa, hata kama ni best yako alikubaia ataelewa? Haezi elewa. Na umekuja ukiwa ndii. Sawa?
Ndi ile mpaka anakuguza hivi jo, hey, rauka buda, huwezi rauka. Madhara ya pombe, utapoteza vitu mingi. You can lose your family. Kwanza family kwanza first jo. Poteza familia ni kitu mbaya, upoteze hera. Afya bado. Unaonaga mtu nguare mbaya, ni huko. Yaani steam ndio blanda mimi hata kwanza hiyo steam ndio inamaliza vijana. Mimi naweza ambia maboys huko nje jo. Place poa naweza kaa nini yani nika hivi jo na nimedi jo nifikirie. Unaona ile kumedi tu nafikiria Christ ni hapa. Unafikiria mpaka ukiomba mpaka unasikia yenyewe kweli. Kwa hivyo hapa hivi presence ya God inakuwaga. Na maombi yako pasi inafikaga. Siwezi kudanganya, hatulakigi.
Amen.
Pasi hajaituachilia. Kwa hivyo mimi najua jo, mi mali this is the place to be.
What do you think boy child anaweza pata akikuja hapa kwa hii church?
Kuna guidance, counseling, wanataka role model. Pasi wewe uko na hizo quality zote. Pastor Steve jo ni baraka kwetu. By the way, we are privileged to have this pastor. Thank you.
Niko na kitabu hapa ambao nimeandika, na kitabu hiki ni historia yangu na mambo ambayo nimefanya, na ningetaka sana uweze kununua hiki kitabu kiwe baraka kwako. Ni kitabu ambayo is a life transformation, na hii kitabu ukinunua unanisaidia kuhubiri Injili na unanisaidia kubadilisha maisha ya watu, maana ninabadilisha maisha ya watu wengi na nimebadilisha ya wengi. Na kwa hivyo ningetaka ununue hii kitabu na iuza 1000, na pia unaweza nunua hata zaidi ya 1000, maana unanisaidia kufanya ministry ambayo sana sana ninafanya kufikia wale ambao wako kwa street, wale wako kwa drugs, wale wako kwa pombe, wale wako kwa prostitution, na ninawasaidia jinsi ambavyo wanaweza ondokea hayo maisha na kuwa na maisha mengine mapya. Na wanapobadilika tunataka kuona wakijifanyia kazi. Na kwa hivyo pia niko na mahali ambapo nimepata, nataka kuanzisha kazi za kushona, nataka kuanzisha kazi ya beauty na salon mahali pale, na pia nataka kuanzisha mambo ya barber shop na pia welding, mahali pa kutengenezea milango na madirisha. Na ningetaka sana uwe sehemu ya hapa mahali tuweze kubadilisha maisha pamoja na wewe, hasa kwa wale ambao ninafikia wanabadilika, waweze kupata kazi wanaweza jifanyia na waweze kuana na living. Hata tunapo empower spiritually, pia tu empower wapate kitu ya kuana na living. Kwa hivyo nawakaribisha sana kupata hii kitabu. Ni rahisi, unaingia hapo kwa link yangu nanunua kitabu, ama hii kitabu unaweza ikujia kwa ofisi yetu pale Baba Dogo. Pia kuna duka ambazo hii kitabu iko, unaweza enda kwa hizo duka kama ziko karibu na wewe tukuelekeze na uweze kupata kopi ya hiyo kitabu. Na kwa kufanya hivyo, mimi na wewe tutabadilisha maisha ya mtu, na pia we maisha yako Bwana ataibariki. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha John chapter 19 verse 30, basi Yesu alipokwisha kupokea ile ziki alisema, imekwisha. Akainamisha kichwa chake, akasalimu roho yake. Yesu alipokuwa pale msalabani, mambo yote yaliishia pale msalabani. Na akiwa pale msalabani, kabla afe alisema yote yamekwisha. Na leo niko tu hapa with one an assignment kusema ya kwamba yale yote ambayo umekuwa ukipitia magumu, challenges, yale mambo mazito ambayo umekuwa ukipitia kwa maisha, nimekuja tu hapa na neno moja ya kwamba leo imekwisha in Jesus name. Pokea hilo neno na wacha hilo neno lifanye kazi katika maisha yako. God bless you. Amen and amen.